Kuna benye beko very dangerous, benye anakutana na mtoto wako anamuapproach: "Ah, toka kule wewe uko nanuka. Toka kule wewe uko hauna wake, usiniguse, hauna wake." Sie bote tunekala hapa tunajua ya kwamba ni responsabilité ya mzazi kuprotéger mtoto. Mungu akikupatia mtoto unapasha umprotéger. Mzazi mwenyewe anazala mtoto na amprotéger kabisa, huyo sio mzazi. Mi sijue kwa mnyewe benye mko nanitazama, lakini kwangu mie Martial, mi naprotéger batoto yangu sana. Njuu ya nini miko naongea sana hivi? Niko naongea sana njuu ya bazazi bengine ebo abaonake makosa ya batoto yabo. Hawezi kuona kama mtoto wangu eko na kakitu kamoa hivi, bo banaonaka tu makosa mbatoto ya bengine. Ko mzazi uko na mtoto, lakini unaona mtoto wa mwingine eko pale, uko na make ma comment za mbaya ku mtoto. Unasikia mtoto wa 5, wa 6, wa 7, mtu anakuacha tu mtoto pembeni, unaanza kumuchamba, unaanza kumwambia vitu vya mbaya, unaanza kumwambia vile ye ni wa mbaya, ye make ye haiko wa mzuri, wa kwako njo wa mzuri. Unasikia tuko na wazazi benye habaonake mafaute mu batoto yabo, beko na batoto bakunenepa, lakini banaona batoto bebengine njo banaanza kuonaka huyu ule mtoto eko oversize, anasababu kama eko na mtoto wa oversize munyumba mwake. Mtoto kama eko na komala nakwaga haiko aware of a lot of things that are happening around. Kama anakuya pembeni ya wewe mtu mkubwa, anakuya njuu ya wewe kumunini, kumuguide na kumprotéger, lakini unakuta pengine mzazi alishajisahabu, anamwacha mtoto vile, mtoto yuko natoka harufu. Mtoto akianza kuwa 7 ans, 8 ans, 9 ans, anaanza kutoka harufu fulani kumwili, unasikia. Unakuta mzazi yake pengine naye eko busy busy mu vitu vyake, anasabu kama anapasha kunini kustart kumuguide na kumteach ule mtoto nani, mwanamke ama mwanaume, gisi ya kujisukula. Lakini unakuta barafiki yake pembeni yake wala watu bazazi bengine beko karibu, ola kusaidia mwenzabo, banamwambia mwenzetu, mtoto wako ni hivi na hivi na hivi, mbona aumhudumie? Okay, niko na solution fulani, uende nani, kuko maparfum fulani wala kuko mavazi fulani, wende msaidie mtoto. Hapana, ola kumwambia mwenzako, ah, mtoto wako kama uyaona kaka kitu mwenzangu, something is happening here, unani do something. No, aumwambie vile. What you do, unaenda mashikio ya ule mtoto, unaanza kumwambia ma negative things. Hii njo vitu venye mi naambia bazazi, unapasha protéger energie gani kuna kuya kwa mtoto wako, eh? Kama unakutana na mtoto wangu kule nje, don't approach my child. Unasikia, kuya kwa mie mzazi, uniambie mzazi, mtoto wako uko na faute fulani, alifanya kitu fulani. Hapana kwenda kwa mtoto wangu straight. Eh? Mko na ma vibe za mbaya, vibe za kushirika kumanyumba, mlikosana na babwanenu, mlikosana na badogo yenu na badada yenu, mko tu na maenergie za mbaya, muna makuta nini, energie zote zile unabeba unaenda unamtulia ule mtoto kumwambia hizi nani ma négativité za vile. Eh? Bazazi ba Bulaya tuko na tabia za mbaya, banakuinvite uende kuangalia mtoto banazala, wewe unafika pale uko unatafuta kuangalia tu mama nani mafoto za mtoto mwigisi alizaliwa na foto, njoo uende ukafungule kinywa uanze kusema. Mko wazazi ba namna gani lakini? Eh? Mi sijue kama munazalaka ye. Mi nju kwa gisi nilizala kwa machungu, siwezi kala pale niko na critiquer mtoto wa mtoto wa mwingine. Eh? Hata kama naona mtoto yuko na faiblesse fulani nini, siwezi kukala kama mzazi niko na mcritiquer ule mtoto. Eh? Hata kumwambia mwenzako amsikiake hata haya na boga, mnaendaka sometime juu kuba mama bazazi wengine beko tu ba faible. Eh? Unaikala pale unacha mtu yuko nakwambia négativité kuhusu mtoto wako na wewe unavimbia tu muro unashinda kumkemea. Oh, mtoto wako ni wa mnene. Oh, mtoto wako eko na kichwa kinene. Mtoto wako na mikulu ya hivi. Mtoto wako ni mweusi. Mtoto wako ni mwekunda. And you sit down, you collect that kind of energy. Unaenda kunyumba, fulani alinisema. Ulishinda kumkemea njuu ya nini pale pale? Eh? Unapasha kukemea hivi vitu vya hivi, ni maenergie zenyewe unakamata unaenda nazo mnyumba, especially kama mtoto yuko nasikia vitu vya hivi, anaenda navyo kunyumba, anakuwa very bad in the head. Eh? Hata kama anasilima eko na ile nani energie za kusema oh, balimwambia eko fat. Eh?
Tuko na batu benye basha beko bakonde, lakini mundani mwao wanajisikia kama beko bafati njoo ya makomenti za bazazi ba kinywa kya buchafu kama hiki. Kama unamuona mtoto wa mwenzako eko natosha harufu fulani, eh? Eko natosha odeur ya mbaya, so unamwambia mzazi, "Take care of this child, eh? Kuko madeodorant za hivi na hivi, kuko mafuta za hivi na hivi, eh? Mufanye hivi, mufanye," mwambie mwenzako. Mnakuwa barafiki ba namna gani? Barafiki ba Bulaya banafiki pa kusemana, bunafiki left and right. Uko burafiki na mtu, mtoto wa mwenzako anapasha kuwa kama mtoto wako, eh? Unapasha kumkamata mtoto wa mwenzako kama mtoto wako, hata kama mamake afanye something, you do something, eh? Beba cadeau umuzie ule mtoto, mwambie, "Ma chérie, ushaku nini, ushakukomea, ushakuwa ma 7 ans, 8 ans, okay, anze kujipakala kaka kitu," eh? Na mamake atapita na comprendre. Wala unaenda straight kwa rafiki yako ule unamwambia, unasema, "Okay, mtoto wako ufanya hivi na hivi na hivi na hivi," njuu bashende kule nje banze kumsemasema mtoto mbaya. Na we rafiki huku pale, ola kumwambia mwenzako benye anapasha nani kusikia, una wenjo na pick up ile gossip, unaanza kwenda kuspread around: mtoto wa fulani, mtoto wa fulani eko nanuka, mtoto wa hivi eko na hana na soin, hana wake afanyake hivi. Tuko na bale benye mko nenda mnasema sema mabinywa. Kwanza wewe ukijangala we peke, you are not that fine either, lakini unakamata huku nenda tu nasema mtoto wa fulani haiko wa mzuri, mtoto wa fulani haiko wa mzuri. Mushaisha tu kumakarolite na mawigi na ma makeup, eh? Kusema tu batoto amsikia hata hai. Mi sijue kama uko na roho ya je, Mi langu gisi machungu nilenda kusikia bayama, mi siwezi ikala miko naongelea mtoto wa mtu mbaya. Hii ma behavior za hivi njo zinatuma batoto wanakomala na ma insecurities. Batoto beko nakomala eko tu kimya kimya, mnaona se ça va, ça va, kumbe mtoto eko mkichwa ashakuwa asharibika. Tuko na bale sasa benyewe beko very dangerous. Ana approach mtoto wako, unapasha kuprotéger kila énergie yenye iko nakuya kwa mtoto wako. Tuko na benye beko very dangerous, benye anakutana na mtoto wako anamuapproach: "Ah, toka kule, wewe uko nanuka. Toka kule, wewe uko hauna wake, usiniguse, hauna wake, eh?" Roho mubaya ya namna gani mulishakuwa nayo batu ya Bulaya mpaka mnaanza kubeba zile maénergie zenu na mabad talk ku batoto? Kama babambi yake, mi niko hapa kudeliver message, eh? Masa nilisikia kabisa hii behavior mko naifanya kama wazazi, nilisikia kabisa kichwa kinanizunguruka. This is why I protect my house. Mi najua mwenye anaingia munyumba yangu behavior yake iko hai, kinywa kyake kiko je, eh? Lugha yenye unaongea, tuko hapa Bulaya, tuko tuna come from different countries na ma different languages. I make sure mwenye anaingia mnyumbangu, language yenye kunaongea ndio napasha nishikie. Kama mi sishikie language yako, you will not come in my house, because mko natuma comment twa mbaya, mtu unashtuka ashaingia mnyumbako, instead of speaking the same language mko naongea naye, anaanza ongea lugha ya kwabo, kumbe eko na kusemea mtoto mle mle mnyumba mle na we bila kujua. We uko kule huku nasaidia se batu bakurie, batu bafurahi, kumbe ko na kuchamba njo kukuchamba. Tena ni mwe batu wenye mnashinda makanisa kila siku, mwe kila siku tena koga na baadresse, eh? Na baadresse mnju mi nabajua mzuri mwile makanisa yenu nishakwamo sana. Mko na roho mubaya. Kama unatafuta bantu ba roho mubaya benye beko nasema batoto mubaya, wende makanisa tena makanisa ya Baafrika hapa Bulaya. Mahubiri banahubiri, lakini akushikia vingi yake. Roho mubaya njo tu munaendaka na kila siku tena mlofaki ukanisa kila siku, kila siku, kila siku, endelea mwendelee njuu ya roho mbaya kushanja mshanjaki. Kama uko mzazi unachaka mtoto wako, unachia bantu tu kiache ache, uko na problème na we, eh? Utakuwa nakomalisha mtoto mnyumba, haujue njua nini mtoto wako uko kimya, haujue njua nini mtoto wako eko na ma insecurities. Kumi ni kwenye ulimwachaka kwenye balibakia beko nampatia ma énergie mbaya, beko na mchamba, eh? Protect your child. Hapa Bulaya bantu beko dangerous, beko na ma negative vibes zabo wanakamata wanapeleka kwa batoto. Unapata mtoto wa mwenzako anakuwa anaanza kuwa adolescent, anaanza kutosha maarufu mo hivi kumwili, approach mama yake, ongea naye, umsaidie.
Mwambie mwenzangu, mtoto wako anakomala, njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi. Ongea na mzazi, hapana kwenda kwa mtoto kwanza kumwambia ma bad comment. No, acha mzazi yake amhudumie mtoto wake. Na we mzazi, na we kama anakwambia mtoto ni hivi na hivi na hivi, you make sure you take action. Kwa wazazi wengine hamjali huku kubulaya. Mko tu mnauza makabelo left and right, bya kuvala left and right, ma makeup left and right. Lakini mtoto bakikwambia kuna foto fulani unapiga sambla, haumhudumii. Haumprotege mtoto kunani against aba ba bullies, ba mama wenyewe bashakuwa ba bullies. Protect mtoto, kama uprotege mtoto kama mzazi kabisa, hauna mafaa hii dunia.